Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Tumekusudia kufanya kuanzia Januari, lakini tumejipanga vipi katika sherehe hizi za mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka, kwa maana ya sikukuu ya Christmas, lakini pia na mwaka mpya, na hapo katikati kuna Boxing Day siku ya tarehe 26. Tumejipangaje kuhakikisha tunakuwa na Songwe salama? Lakini pia makosa ambayo yamefanyika, wangapi wamekamatwa kwa kipindi cha mwaka jana Januari Disemba, tukilinganisha na mwaka huu Januari Disemba ambayo ndio inaisha sasa. Kwa ufupi kabisa, basi Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe kwa kipindi cha mwezi Januari hadi Disemba 2024 liliwashikilia watuhumiwa 2827 ukilinganisha na kipindi kama hicho cha mwaka 2023 ambapo jumla ya watuhumiwa 3238 walikamatwa, ikiwa ni pungufu ya watuhumiwa 411 sawa na asilimia 6.8 kwa tuhuma ya kujihusisha na matukio mbalimbali yakiwemo yale ya ukatili wa kijinsia, uvunjaji, wizi, mauaji, utapeli kwa njia ya mtandao, dawa za kulevya, lakini pia ukiukwaji wa sheria za usalama barabarani na kusababisha ajali na vifo. Lakini pia Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe katika kipindi hicho hicho limeendelea kupata mafanikio mahakamani kwa watuhumiwa wa makosa mbalimbali kuhukumiwa, ambapo jumla ya watuhumiwa 327 wamepatikana na hatia, 37 wamehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kubaka, na watuhumiwa 14 wamehukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa la kulawiti na kubaka pia. Watuhumiwa 17 wamehukumiwa vifungo vya miaka 30 jela kwa makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha zikiwemo silaha za jadi, na watuhumiwa 12 wamehukumiwa kifungo cha miaka 20 jela kwa kosa la kupatikana na silaha ikiwa na risasi pamoja na nyara za serikali, na watuhumiwa 227 wamehukumiwa kifungo cha mwaka mmoja mpaka miaka 15 jela kwa makosa mbalimbali yakiwemo ya usalama barabarani. Makosa hayo ukilinganisha na kipindi kama hicho kwa mwaka jana 2023 ambapo jumla ya watuhumiwa 238 walipatikana na hatia na hukumiwa vifungo mbalimbali sawa na ongezeko la watuhumiwa 89. Katika mwendelezo wa misako dhidi ya dawa za kulevya na pombe ya moshi almaarufu kama gongo, jumla ya watuhumiwa 129 walikamatwa wakiwa na lita 483 za pombe hiyo ya moshi almaarufu gongo. Watuhumiwa 100 wamehukumiwa kifungo cha miaka 3 mpaka 5 jela na kesi 26 bado zinaendelea mahakamani katika wilaya ya Momba, Ileje, Songwe na hapa Mbozi. Ukilinganisha watuhumiwa hao na makosa hayo na kipindi kama hicho mwaka jana, yani Januari to Disemba mwaka jana 2023, ambapo jumla ya watuhumiwa 87 walipatikana na hatia na kuhukumiwa vifungo mbalimbali sawa na ongezeko la watuhumiwa 42. Katika kipindi hicho hicho ambacho tunakitaja cha mwaka huu, Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe liliwashikilia watuhumiwa 43 kwa makosa ya kupatikana dawa za kulevya aina ya bangi kilo 252 na gramu 475 katika wilaya ya Momba, Ileje, Songwe na hapa Mbozi. Na watuhumiwa 180 wamehukumiwa kifungo cha miaka 3 mpaka 5 jela na kesi 72 zinaendelea mahakamani. Pia watuhumiwa 194 wamekamatwa na makosa ya uvunjaji, ambapo watuhumiwa 120 kwa kipindi hicho nilichokitaja wamehukumiwa kifungo cha miaka 15 mpaka 20 kwa makosa ya uvunjaji jela na kesi 74 zinaendelea mahakamani. Ukilinganisha katika kipindi hicho hicho kwa mwaka jana, ambapo jumla ya watuhumiwa 29 walipatikana na hatia na kuhukumiwa vifungo mbalimbali sawa na ongezeko la watuhumiwa 14. Sasa katika kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka kama ambavyo nimetangulia kusema na zile za mwanzo wa mwaka kwa maana ya Christmas na mwaka mpya, Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe tumejipanga vizuri kuhakikisha ulinzi na usalama wa raia na mali zao na kuendelea kuimarisha misako na doria za magari, Doria za miguu, doria za mbwa wa polisi katika maeneo yote, hususani kwenye makazi ya viongozi, makazi ya watu, nyumba za ibada kwa maana ya misikiti na makanisa, barabara kuu, kumbi za starehe, maeneo yote tete. Vile vile tumejipanga vizuri kuendelea kutoa elimu ya ulinzi na usalama kwa makundi mbalimbali ya jamii, yakiwemo yale ya madereva wanaoendesha vyombo vya moto, wanafunzi wa shule za msingi na sekondari, wanavyuo na wananchi kwa ujumla wake, ili kuwajengea uwezo wa kujilinda na kuchukua tahadhari wawapo katika maeneo mbalimbali, na pindi wanapoona viashiria vya uhalifu kuwa wepesi kutoa taarifa kwa jeshi la polisi kwa ajili ya hatua zaidi. Ni marufuku katika kipindi hiki kwa mtu yoyote kupiga au kulipua milipuko maarufu kama fataki na milipuko mingine bila kuwa na kibali cha polisi. Na nitoe taarifa tu kwamba mpaka sasa ninapoongea nanyi waandishi wa habari, jeshi la polisi mkoa wa Songwe hatujapokea ombi lolote la mtu au watu au taasisi ambayo inategemea kulipiga fataki katika sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Hivyo hatutegemei kuona milipuko hiyo katika maeneo yetu unless itokee vinginevyo, kwa sababu bado tuna siku karibuni 7 kuendelea mwaka mpya, lakini mpaka sasa hatujapata mwenye maombi hayo. Jeshi la polisi mkoa wa Songwe liendelea kujali swala la ulinzi wa mtoto. Tunajua katika kipindi hiki na hii mara nyingi tunasema Christmas ni sherehe ya watoto, na kwa mujibu wa sheria ya watoto ya mwaka 2009 inaeleza wajibu wa mzazi kwa mtoto, ikiwa ni pamoja na kutoa ulinzi, kumwepusha na vihatarishi na mazingira hatarishi kwake. Hatutegemei kuona watoto wakitembea hovyo hovyo mitaani bila kuwa na wasimamizi au wazazi. Kwenye sehemu za michezo ya watoto tunatarajia kuwaona wazazi, walezi, wasimamizi na watoto wao ili kuangalia usalama wao. Na hapa nisisitize sana, sasa hivi tuko kipindi cha mvua na mkoa wetu umekuwa mito ikijaa, kuna madimbwi lakini pia kuna radi. Kwa hiyo wazazi, hili ni muhimu, tusiwache watoto peke yao. Ni sikukuu yao sawa, lakini tuwalinde kwa sababu usalama wao kwanza, sherehe baadaye. Jeshi la polisi mkoa wa Songwe litaendelea kufanya doria maeneo yote kama nilivyosema, ya kumbi za starehe, kwenye mikusanyiko ya michezo ya watoto. Najua hapa Songwe tunayo Vwawa, Mlowo na pale Tunduma, kwa kuimarisha ulinzi. Lakini tunawataka wamiliki wa maeneo haya, hizi kumbi za starehe, maeneo ya wazi ambapo kutakuwa na shughuli mbalimbali za watoto na watu wengine, kuweka walinzi na waangalizi, kwani katika kipindi hiki tunategemea watu wa rika mbalimbali na watu tofauti tofauti kwenda katika maeneo hayo. Kwa hiyo ni jukumu la wamiliki wa kumbi hizo kuhakikisha wanaimarisha ulinzi, hususan kwenye maegesho ya magari. Watu wengine wanaweza kutumia nafasi hii kufanya uhalifu, kama sikuiba gari lenyewe basi kuchukua baadhi ya vifaa kwenye magari. Tumekuwa tukishuhudia maeneo mengine. Kwa hiyo wenye kumbi, wenye maeneo hayo washirikiane na polisi watakao kuwepo kuweka ulinzi kuhakikisha kwamba vyombo hivyo havidhuriwi, kuhakikisha wanakuwa kujua uwezo wa kumbi zao ili kuepuka kuzidisha watu na kusababisha madhara kwa binadamu. Tunafanya biashara ndiyo, lakini tuangalie maeneo yetu yana uwezo gani ya kubeba watu wetu, tusije tukasababisha suffocation, watu wakakosa hewa, watu wakapata msongamano, na kesho tukawa na sherehe ambayo ni mbaya na si lengo. Hizi sherehe za dini tunategemea watu washerekee kwa amani, kwa furaha, bila madhira yoyote. Na niseme tu kipindi hiki tutakuwa wakali kidogo kwa masuala ya usalama barabarani. Tumeshatoa elimu kwa kiwango kikubwa na tutaendelea kutoa elimu hiyo kwa madereva na watumiaji wengine wote wa vyombo vya moto barabarani. Tunategemea utii wa sheria za usalama barabarani bila shuruti, madereva kuzingatia alama na michoro ya usalama barabarani ili kuepuka ajali zinazotokana na uzembe, na ni marufuku kwa dereva kutumia kilevi cha aina yoyote wakati unaendesha gari. Tutakuwa na vipima ulevi barabarani kwenye doria zetu katika maeneo mbalimbali, na atakayebainika kuendesha chombo cha moto akiwa ametumia kilevi, pia atakayebainika kutokuwa na leseni hai, zoezi ni endelevu, tumeanza kama wiki mbili zilizopita, lakini tunaendelea pia kukagua leseni. Hatua za kisheria kwa wale ambao watabainika kufanya makosa hayo zitachukuliwa dhidi yao. Nazidi kutoa msisitizo na kutoa wito hasa kwa wazazi na walezi kutimiza wajibu wao.
Kwa kuweka uangalizi, hii nalisisitiza kwa sababu yamekuwa yakitokea, na kuwa makini kwa watoto kushindwa kutimiza wajibu wao na kupelekea madhara kwa watoto. Sisi Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe hatutakaa kimya, tutachukua taratibu za kisheria zitachukuliwa dhidi yao na watafikishwa mahakamani ikibidi, kwa kuwa wazembe na kutokuchukua tahadhari kwa watoto wao. Aidha, tunaendelea kuwaomba ushirikiano kutoka kwa wananchi wote wenye nia njema na mkoa wetu, kuwataka kutambua kuwa jukumu la ulinzi ni letu sote. Hivyo tushirikiane kubaini, kuzuia na kutokomeza uhalifu hasa katika kipindi hiki. Vile vile katika maeneo ya nyumba za ibada tunaendelea kusisitiza suala la ulinzi binafsi na kupanga watu maeneo hayo. Askari watakuwepo wakishirikiana na kamati za ulinzi za makanisa hayo. Maeneo ya nje, kupanga watu maeneo ya nje kwa ajili ya kuangalia usalama wa vyombo vya moto yakiwepo magari, pikipiki, lakini kuna wengine watakuwa na baiskeli, ingawa tutegemea baiskeli usiku. Kuukaribisha bila kusahau ulinzi jirani. Hapa ni swala la msingi sana. Tukienda makanisani usiku, kama tumelazimika basi wote kwenda, basi mtaarifu jirani yako kwamba sitakuwepo, hebu niangalizie kwangu. Lakini tunashauri tusiondoke wote, angalau mtu mmoja wawili wabaki nyumbani kwa ajili ya ulinzi. Sisi polisi hatuwezi tukalinda nyumba moja moja katika mkoa wote. Idadi yetu ni ndogo, tunategemea ushirikiano kutoka kwa wananchi ili tuweze kusherehekea sherehe hizi vizuri na kuukaribisha mwaka mpya bila ukatili wala uhalifu katika mkoa wetu. Mwisho kabisa, niwatakie wananchi wote wa mkoa wetu wa Songwe maandalizi mema ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya wa 2025. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.